Zamani mnakaa studio mnasikilizia ile. Producer anakuja anapita asalimii.
Eh.
Umeelewa?
Na ndo
Nishatokea kwenye studio fulani hivi. Kuna kipindi nilikuwa nimedata sana, navuta sana miadarati.
Mm.
Kwa hiyo nikaa niko zangu Mikocheni kwa upande wa babangu.
Okay.
Kuna producer mmoja siwezi kumtaja jina, lakini producer mkubwa sana Tanzania.
Mm.
Akaniona pale. Akaniambia, Mr Blue, unafanya nini? Nikamwambia mimi kwetu hapa. Twende studio.
Mm.
Nikamwambia sawa twende. Na nilikuwa nahitaji kurekodi.
Mm.
Tukaenda mpaka studio kwake. Tulipofika studio kwake nikakuta mabraza wengi wako nje pale.
Mm.
Nao wanamsikilizia yeye.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaa nimetulia pale namsikilizia. Jamaa anatoka nje anawasha sigara, anatuangalia, afu anaingia ndani.
Mm. Mm.
Anatoka tena anawasha sigara. Mimi nikamwambia sasa brother, kwa ndio ulichonitia kwamba nikuone ukiwa unavuta sigara.
Au
Mambo gani unanifanyia? Akaniambia wewe uone watu wazima wamekaa wanasubiri mimi hapa. Nikamwambia mimi sijaja kukusubiri hapa. Wewe ndio umenitoa maskani na kula vitu vyangu umeleta
na
Eh,
hapa.
ukaniambia nije hapa.
eh.
Wewe vipi wewe? Sijarekodi naye tena yule mzee, lakini mmoja watu namkubali.
Na haukupata kurekodi naye ngoma yoyote?
Collab nishafanya naye. Nafikiri mnaweza mkamjua ni nani.
Ah, collab Ah, nishamjua.
Ila simtaji kwa heshima yake.
Eh, nishamjua, nishamjua. Oh, ushamjua? Haujamjua bado?
Simtaji.
Nimebaki bado.
Ile collab ya watu watatu ile.
Simtaji.
Noma sana ile.
Ah!
Namheshimu sana, simtaji.
Basi wacha tukuheshimu.
Ile collab ya watu watatu ile, ukumbuki ili hit.
Kwa hiyo sometimes unatakiwa uwe na hiyo. Kwa hiyo mimi ningekuwa na subira pale, labda ningekuwa na goma langu, kwa sababu ni producer ambaye
Yeah, manake unge
Mm.
natamani kufanya naye kazi yangu.
Okay.
Ni ndoto yangu ni kufanya naye kazi, kwa sababu ni producer ambaye ni mbaya sana,
Noma.
Noma sana.
lakini imeshindikana.